Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae supu ambayo ni tamu sana, na hii inaweza ikawa special kwa ajili ya familia yako, mubaba wako, watoto au hata wewe mwenyewe. Nilitumia nyama kilo 1, huwa napenda kutumia nyama zilizokatwa kubwa kubwa kama unavyoona hapo katika video. Na kama nafikiri supu inapendeza zaidi nyama zikiwa kubwa kubwa, kisha ikishaiva unaweza ukaikata nyama ndogo ndogo wakati wa kuserve. Utaweka kitunguu thomu kiasi, utaweka tangawizi kiasi, hakikisha hauweki tangawizi nyingi, maanake ikiwa nyingi sana huwa ina kifu. Baada ya hapo utaongeza chumvi kiasi, kisha utafunika uache ijipike yenyewe na yale maji ambayo iko nayo mpaka itakapokauka kama hivyo. Baada ya kukauka utageuza kiasi kama unavyoona hapo, hakikisha inakauka vizuri. Na lengo ya kufanya hii process ni ili kufanya lile shombo shombo likauke au nyama isiwe na shombo jingi. Baada ya hapo utaongeza maji kama hivyo. Mimi huwa napenda nikienda buchani kwa ajili ya kuchukua vitu vya supu, mtori, huwa naomba na mafuta. Kwa hiyo pia utaongeza mafuta, na kama hauna sio lazima. Supu yako au nyama yako ikishaiva utaweza sasa kuongeza mboga mboga, na kama haijaiva ni ruksa kuongeza maji hadi itakapoiva. Mimi niliandaa mboga mboga hizo nilizozionyesha hapo, ambapo palikuwa pana viazi mbatata au viazi mviringo, palikuwa na carrot na mboga mboga zangu kama umenoti, huwa ninakata au nimekata vipande vikubwa vikubwa kama unavyoona hapo. Na baada ya hapo niliongeza pilipili boga ama hoho kama wengi tunavyopenda kuiita, na pia nilikuwa nina kitunguu maji nacho nimekikata kikubwa kikubwa. Baada ya hapo niliongeza pilipili mbuzi au habanero, na bila kusahau mchaichai kama hivyo unavyoona hapo. Pembeni sasa nilikuwa nina walnuts na hazelnuts. Hizi zinasaidia supu inakuwa na imechangamka, yani inakuwa na ladha nzuri na inachangamka zaidi. Utafunika na kuacha zile mboga mboga ziive kama unavyoona hapo. Baada ya hapo supu yako itakuwa tayari kwa ajili ya kuwa served na kupeleka kwa mlaji au walaji. Chungu changu bila kusahau nimekipata kutoka kwa Leka Store, nitamtaga hapo chini, nitaweka na namba zake za simu. Ana viungo na mabegi na vitu vya aina mbali mbali. Kama unapenda hii recipe mpendwa, usisite kujaribu, nina imani hautajutia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali lolote lile utahitaji ni kujibu. Na kubwa kuliko yote usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.